Upo vizuri.
Mimi ni askari niliyoiva, huwa sitikisiki hata kwa upepo wa aina gani. Na mara nyingi waliojaribu kunitingisa walitingisika wenyewe. Hawa watu walipojaribu kutikisa katika masuala ya kiuchumi walitingisika wenyewe.
Kwani sisi ni Tanzania mpya.
Napenda kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi wetu shupavu, kiongozi anayeaminiwa na kutumainiwa na wananchi hasa wanyonge, kiongozi anayechukia na kupiga vita rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma kwa vitendo, na rais anayejipambanua kwa kufanya maamuzi magumu ya kulinda rasilimali za taifa. Ninampongeza kwa kazi kubwa ambazo ameendelea kuzifanya tangu aliposhika hatamu za uongozi wa taifa letu, ambazo zimepelekea kupatikana kwa mafanikio makubwa sana katika kipindi kifupi cha utawala wake wa miaka miwili na nusu tu. Napenda niyataje mambo 10 tu aliyothubutu kutenda na kuiletea nchi yetu mafanikio makubwa. Mheshimiwa Spika, Rais wetu ametekeleza ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na uamuzi wa chama tawala wa mwaka 72 wa kuhamisha makao makuu ya serikali Dodoma. Mheshimiwa Spika, Rais wetu amejenga ukuta wenye mzingo wa kilomita 24.5 kuzunguka machimbo ya madini ya Tanzanite Mirerani, wilaya ya Simanjiro, uliogharimu shilingi bilioni 5.42 na lengo likiwa ni kudhibiti uchimbaji na uuzaji holela wa madini hayo yanayopatikana Tanzania pekee na kuliingizia taifa mapato. Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka Machi 2018, serikali imefanikiwa kukusanya mrabaha wa shilingi milioni 714.6 na kati ya kiasi hicho shilingi milioni 614 kilitokana na makusanyo kutoka kwa wachimbaji wadogo. Kiasi hicho kilichokusanywa kutoka kwa wachimbaji wadogo kinazidi jumla ya makusanyo ya mrabaha kwa miaka mitatu iliyopita. Tatu, Mheshimiwa Rais amezuia usafirishaji wa makontena 277 ya makinikia nje ya nchi yenye thamani ya kati ya shilingi bilioni 829.4 na shilingi bilioni 1438.8 na kuagiza kutungwa kwa sheria mpya za mfano katika bara la Afrika kuwezesha nchi zenye mali asili kunufaika na rasilimali hizo. Sheria hizo ambazo zilipitishwa na bunge lako tukufu, kwanza ni sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa mali asili ya mwaka 2017. Ya pili ni sheria ya mapitio ya majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya mali asili za nchi ya mwaka 2017. Lakini tatu ni sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2017.
Tunaweza na tumeweza. Tulipofanya mabadiliko ya sheria ya madini Julai mwaka 2017, wako waliodhani tunafanya mzaha, wako waliodhani tunacheza shere, lakini nyote mmeona tulipotunga sheria ya kutangaza kwamba mali zote asili ni za Tanzania chini ya zile sheria mbili muhimu zilizosema kuanzia sasa madini haya ni mali yetu, kuanzia sasa hatuna tena mikataba ya uchimbaji wa madini, bali leseni moja kwa kila anayetaka kuchimba madini.
Kumbe tunaweza.
Na sasa kwa sababu tumeamua na tuna kiongozi ambaye ameamua kuipeleka Tanzania mbele,
sisi tunaweza.
Sisi wa Tanzania tumeamua. Sisi si nchi masikini. Sisi ni nchi tajiri. Thamani yetu ni kubwa sana. Sisi ni Tanzania mpya.
Mheshimiwa Spika, Rais wetu ametoa elimu msingi bila ada ambapo kila mwezi serikali inalipa shilingi bilioni 20.8. Kutokana na hatua hiyo, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza Umeongezeka kutoka watoto 1,568,378 mwaka 2015 hadi watoto 2,078,379 mwaka 2018. Aidha, uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza nao umeongezeka kutoka wanafunzi 448,826 mwaka 2015 hadi wanafunzi 562,695 mwaka 2016. Katika sekta ya afya amethubutu kuongeza bajeti zaidi ya mara 8 kwa ajili ya kugharimia ununuzi wa dawa, chanjo, vifaa tiba na vitendanishi kufikia shilingi bilioni 269 mwaka 2017-18 kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2015-16. Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi magumu ya kununua ndege mpya tatu aina ya Bombardier Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, ambazo tayari ziko nchini na zinafanya safari za ndani. Aidha, ndege kubwa nyingine tatu, moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na ndege mbili aina ya Bombardier CS300 zenye uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja zitawasili nchini baadaye mwaka huu. Kadhalika, serikali imekamilisha taratibu za kupata ndege ya pili kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na malipo ya awali yamekamilika. Mheshimiwa Rais amedhibiti matumizi yasiyo ya lazima. Ameondoa watumishi hewa 19,708 ya waliokuwa wanalipwa mshahara wa jumla wa shilingi bilioni 19.8 kwa mwezi na watumishi 14,404 wenye vyeti vya kugushi waliokuwa wanalipwa mshahara wa jumla ya shilingi bilioni 15.5 kwa mwezi ambazo zote zimeokolewa. Aidha, nidhamu katika utumishi wa umma imeimarika na ameanzisha mahakama ya mafisadi ili kupambana na mafisadi wanaonyonya uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais ameanza ujenzi wa reli ya kati ya kisasa, awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 205 na awamu ya pili kutoka Morogoro mpaka Makutupora kilomita 422 tayari zinatekelezwa na awamu zote mbili zitagharimu takriban dola za Marekani bilioni 3.14. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi wa kuanza ujenzi wa mradi mkubwa wa umeme katika mto Rufiji utakaozalisha megawati 2100 utakapokamilika na umeanza kutekelezwa katika hatua za awali. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti ukwepaji kodi, hatua ambazo zimewezesha serikali kuongeza ukusanyaji wa mapato kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi hadi wastani wa shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi. Ameendeleza utekelezaji wa mradi kabambe wa kupeleka umeme vijijini REA, ambapo ndani ya miaka miwili na nusu ya utawala wake jumla ya vijiji 557 vimeunganishwa na umeme. Aidha, amesitisha miradi ya wazalishaji binafsi wa umeme, independent power producers, ambayo ilikuwa inaigharimu serikali fedha nyingi kwa maana ya capacity charges. Lakini vile vile bila yeye mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga usingepatikana na tayari ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Spika, haya yote ni ushahidi usio na mashaka kwamba Tanzania chini ya Rais Magufuli imeshika kasi ya maendeleo. Hivyo ni wajibu wa kila Mtanzania kuchangia katika jitihada hizi za Mheshimiwa Rais kujenga Tanzania mpya. Na maeneo matatu ya msingi sana kwa kila mwananchi kuwajibika. Kwanza ni uzalendo kwa nchi yetu, lakini la pili ni kupiga vita wizi, ubadhirifu na ufisadi, na tatu ni kufanya kazi kwa bidii na kulipa kodi. Mimi ni mpenzi sana wa kujisomea kuhusu maisha na sifa ya viongozi mashuhuri, viongozi bora na wa kipekee wa nchi mbalimbali waliofanikiwa kuongoza mabadiliko makubwa ya kijamii na kisiasa na kiuchumi katika nchi zao Kama Deng Xiaoping wa Jamhuri ya Watu wa China, Dr. Mahathir Mohamad Malaysia, Lee Kuan Yew wa Singapore, Park Hee wa Korea, Nelson Mandela Afrika Kusini, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Nyerere, Quett Masire wa Botswana na kadhalika. Nilichojifunza na nilieleza hili katika hotuba ya bajeti kuu ya serikali mwaka jana, kuwa viongozi wa aina hiyo wana sifa muhimu zifuatazo. Kwanza, wana dira na maono dhahiri kabisa kuhusu maendeleo ya nchi zao. Lakini la pili, hawasiti kutekeleza dira hizo kwa dhamira kubwa, tena bila kusita au kubadili msimamo. Tatu, ni jasiri, shupavu na wenye kuthubutu kutekeleza mambo ambayo wanayaamini bila kigugumizi. Nne, wana kipaji cha kujali maumivu ya wanyonge. Tano, ni waadilifu, wanachukia rushwa na ufisadi na ni wenye nidhamu ya kazi ya hali ya juu. Lakini sita, wanaongoza kwa vitendo. Na saba, wanavumilia magumu ili kuiletea nchi mabadiliko chanya. Mheshimiwa Spika, ninapenda niwaambie tena Watanzania kwamba Mwenyezi Mungu ametutunukia kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ana sifa zote hizo nilizozitaja. Rai yangu kwa Watanzania wenzangu ni kuwa tutumie fursa hii adimu kufanya kazi kama njia bora ya kumuunga mkono rais wetu katika jitihada zake za kuijenga Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, fuatilia swala la Airtel. Airtel kwa taarifa tulizonazo ni mali ya TTCL. Palifanyika mchezo wa ovyo. Sasa sitaki kuzungumza mengi, fuatilia hilo.
Sisi ni Tanzania mpya.
Ndugu zangu, jambo hili ni muhimu kwa sababu kama baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alivyotabiri, katika safari ya maendeleo ya kuelekea kujenga uchumi wa viwanda, kiongozi wetu atakumbana na vikwazo na kelele nyingi za kuzomea kutoka kwa wale atakutana na kelele nyingi za kuzomea kutoka kwa wale wasiotutakia mema ili kutukatisha tamaa tusifikie malengo. Hivyo Watanzania wote tunao wajibu wa kumtia nguvu rais wetu ili asirudi nyuma katika safari aliyoianza na aweze kutuvusha kuifikia Tanzania ya viwanda. Niruhusu nimalize rai yangu kwa nukuu mazungumzo ya Mwalimu Nyerere kwa TANU Study Group ya tarehe 13 Juni 1967. Mwanzo wa kunukuu.
Nasema niliwahi kusoma hadithi ni zamani. Sasa hadithi hii kidogo nimeisahau sahau, sikumbuki vizuri sana, lakini kiini chake bado nakikumbuka. Kuna jamaa fulani nadhani walikuwa wanaposa, kuna binti mahala anasifika sana. Basi kuna waposaji wengi nadhani wanamfuata huyo binti. Basi wanakwenda, lakini huko ni kilimani, huko wanakokwenda ni kilimani, lazima upande kilima. Na hapa chini hapa njiani hapa kuna kibibi kizee hapa. Basi kufika hapo kwa bibi kizee pale, bibi kizee, ujambo, jambo. Anakuuliza unakwenda wapi? Anasema nakwenda posa. Wapi? Huko huko. Mwanangu usiende huko. Usiende huko. Kwa nini? Kubaya huko. Hapana, mimi namtaka yule binti, lazima kabisa nimposa yule. Kaambia lakini hatari huko. Aambia hapana, wewe nielekeze jinsi ya kwenda. Anakazana sana huyu, akishakazana anaambia basi sasa nakuelekeza basi. Utakapokuwa unakwenda utaanza kusikia kelele. Huyo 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 huyo. Usisite wala usitazame upande wala usitazame nyuma. Wewe nenda tu. Nenda.
Na kila utakavyozidi kwenda utaambiwa huyo huyo huyo, na kila utakavyozidi kusogea ndio kelele zitazidi sana, huyo huyo, mchinje mchinje huyo. Lakini wewe tazama mbele tu, nenda tu. Ukikosea ukageuka ukatazama nyuma, utageuka jiwe. Basi huyo amekubali masharti, amekwenda amekwenda, huyo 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 huyo. Mara vishindo vile, makelele yakamzidi, akageuka akatazama nyuma, akawa jiwe. Basi wamefata wengi hivi, watu wengi sana wamefata waposaji hivyo, kila kelele zikidi huyo huyo huyo, anageuka nyuma, anakuwa jiwe hivyo hivyo. Mlima ule ukawa na mawe mengi sana. Hatima yake kamekuja ka kijana kazuri sana, bibi huyu anakahurumia kijana, kijana na wewe unakwenda sasa, na mimi nakwenda huko huko posa. Wewe kijana, kwani hadithi hizi usikii? Ukujasikia watu? Asema nimesikia, lakini mimi nataka kujaribu. Kabibi akamwambia, wewe na wewe ugeuke jiwe, mimi sitaki, rudi kwa baba yako. Asema hapana bibi, na mimi nataka kwenda. Sasa nitakwambia kama nilivyowaambia wengine, nenda, lakini usigeuke nyuma, watakusema sana, huyo huyo huyo, maana hawataki yule binti atoke pale, huyo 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 huyo. Na kila utakavyozidi kukaribia ndivyo watakavyozidi kupiga kelele. Sasa huyu kijana amesema nitajaribu, na amejaribu kweli, na amekwenda hivyo hivyo, na kweli kila anavyozidi kusogelea kelele pale, kelele zinazidi, huyo mchinje mchinje mchinje, huyo huyo, sasa umemfikia, mchinje huyo. Kijana yule amegoma, amekwenda mpaka amemfikia ile binti. Binti amemwambia, basi madhali umefika sasa, mimi wako sasa, nitakuonyesha jinsi ya kuwageuza hawa wasiwe mawe. Ametoka na mchumba wake pale na dawa ameshapata, basi kawanyunyizia wote hawa rafiki zake waliogeuka nyuma hao, karudi nao nyumbani. Sasa hiyo ni hadithi nasema, nilisoma, sijui kama nimeisema vizuri sasa, lakini nitakuja kuikumbuka, lakini kiini chake ni sasa katika mambo haya ya kujenga nchi haya ya shabaha kama hizi kubwa kabisa, ni shabaha kubwa kabisa hizi za kuleta haki, za kuondoa dhuluma na kuleta haki duniani. Mnajipa shabaha kubwa kabisa. Ndio tunataka kujenga nchi ambako hakuna dhuluma. Sasa safari yake ni ngumu sana, na mimi nina hakika kila mtakavyozidi kuendelea huko mtaambiwa na makelele, huyo huyo huyo. Wale wasiotaka mfike huko watafanya huyo huyo huyo. Na kila mtakavyosogea, kila nchi ile inayozidi kusogea inaonekana kweli na msimamo, iko katika njia ile ile na inakwenda, kelele zitazidi, huyo huyo, wamepotea hao hao. Na mimi ni nasema kama nazisikia hizo kelele sasa hivi, kama nazisikia zingine hapa hapa Tanzania, zingine toka nje ya Tanzania, hao hao hao, wamekoswa njia, hao hao, wachinje. Sasa Watanzania, mimi sikubali kuwa jiwe. Sasa kama ukisema ni woga, ni woga au nini, potelea mbali, lakini kuwa jiwe sikubali hata. Sigeuki nyuma. Maana ama tulikusudia kweli ama tulitania. Ama tulikusudia kweli kujenga nchi ya haki, ama tulikuwa tunatania tu. Sasa kama tulikusudia, hatuwezi tukarudi nyuma kwa kelele za wapumbavu na wanyonyaji. Tutakwenda tu, tutapata matatizo, tutapata majizi humu humu, tutapata wanyang'anyi humu humu, tutapata watetezi wa mabepari humu humu, watazidisha kelele, lakini tutakwenda. Wanaotaka kugeuka mawe, geukeni.
Atakutana na kelele nyingi za kuzomea kutoka kwa wale wasiotutakia mema ili kutukatisha tamaa tusifikie malengo. Hivyo Watanzania wote tunao wajibu wa kumtia nguvu rais wetu ili asirudi nyuma katika safari aliyoianza na aweze kutuvusha kuifikia Tanzania ya viwanda.
Serikali ya Rais Magufuli imetupatia mabilioni ya fedha Kwa ajili ya miradi ya stendi, tukianza na Mbezi Mwisho ambayo ni Mbezi Luis, ni stendi kubwa na ya kisasa. Ndani mle kutakuwa na supermarket, kutakuwa na hosteli, kutakuwa na hoteli. Ina gorofa 3 kiplasi na ile ground floor unakuwa nazo 4. Ina parking za magari ya mabasi 200, ina parking ndogo ndogo za magari madogo madogo 300. Kwa hiyo masoko yetu na ufuko wetu wa Coco Beach, habari ya Mburahati, habari ya Kibada, stendi zetu zile za kule Temeke kule Twangoma, Chamanzi kule, zote hizi ni kwa ajili ya kuboresha miundombinu ili mwananchi wa jiji la Dar es Salaam afanane na ndoto ya rais wetu kuwa ni jiji la kibiashara. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kumpa ushirikiano rais wetu.
Sisi ni Tanzania mpya.